Serikali ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara imewaomba wananchi wa wilaya hiyo kuwa na subira wakati halmashauri ya wilaya hiyo ikifanya mazungumzo na wafanyabiashara wa nchi ya Commoro ili kuweza kuuza mazao ya jamii ya kunde, mbaazi pamoja na choroko katika nchi hiyo. Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Joakim Wangabo amesema kuwa kupitia meli ya wafanyabiashara wa Commoro ambayo inafanya safari zake kati ya Commoro na bandari ya Mtwara, wanaweza kununua bidhaa hizo hapa nchini na kuuza katika nchi hiyo kutokana na msimu huu ambapo zao la mbaazi limekosa soko.
Kuna meli inakwenda kutoka Mtwara kwenda Commoro, na moja ya mahitaji ya vyakula wanaohitaji Commoro ni mbaazi na choroko. Tumechelewa kulijua hili, tumejua juzi tu, juzi hapa mwezi uliopita, na wakati huo ndio safari zinaanza. Kwa hiyo halmashauri inafanya mazungumzo ili kuweza kuona kwamba wale kama wanahitaji basi biashara hiyo ifanyike. Sisi wenyewe hapa ndani ya wilaya Nanyumbu tunaweza tukailisha Commoro, tukailisha kwa mbaazi pia na kwa choroko.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kata ya Pachani wametoa maoni kwa nyakati tofauti kuwa mazao ya mbaazi, kunde na choroko kama ingekuwa yanauzika kwa wakati, wasingekuwa wanapata shida ndogo ndogo katika mazao hayo.
Mbaazi, choroko kwa sisi kanda ya kusini hususan Nanyumbu ni mazao ambayo yalikuwa yanatukwamua kupata. Yani ingelikuwa kama kwamba mbaazi zimenunuliwa kwa wakati mzuri, choroko zimenunuliwa kwa wakati mzuri, tusingekuwa na shida hizi ambazo ni ndogo ndogo. Niombe kwa sababu mkuu wa wilaya ameshaliingiza kwamba na Commoro wanahitaji, niombe vyombo vya habari kama wanatusikiliza na tutakuwa tunamwaga hii, tunamuomba rais aunge mkono kauli ile ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, atuwezeshe ili choroko na hizi mbaazi tuweze kuuza, tuweze kujiongezea vipato, wala kwa na utapungua hii ziki ambayo iko chini yetu sisi kama wananchi wa wilaya ya Nanyumbu.
Mwaka jana choroko watu waliweza kununua vibati viwili vitatu vinne kuwasomesha wanao, watu ambao wanasomesha sehemu mbalimbali huko, lakini mwaka huu choroko imeshindwa kabisa kutusaidia kwa namna yoyote. Naweza kusema choroko ipo na msimu wa pili unakuwa ni wa mbaazi, baada ya choroko kwisha unakuwa ni wa mbaazi, lakini mbaazi pia naye imekanyaga pale pale kwenye choroko. Hadi sasa mbaazi ziko nyingi sana majumbani. Lakini tunashukuru leo tumepata kauli ya mkuu wa wilaya Nanyumbu kwamba lipo soko ambalo wanafuatilia Commoro, kama litawezekana hilo huenda atatukwamua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu ili soko hilo liweze kupatikana.